Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema suala la kusimamia vyama vya siasa linahitaji uaminifu na uadilifu mkubwa. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Haruni ameyasema hayo wakati akizungumza na naibu mrajisi wa vyama vya siasa Tanzania alipofika ofisini Mazizini kwa kujitambulisha. Amesema kuwepo kwa vyama vya siasa kunahitajika umakini na usimamizi wa hali ya juu, ikiwa ni njia bora ya kueneza demokrasia na utawala bora hapa nchini.
Lakini mimi pamoja na yote hayo, kwanza nikupongeze kwa uteuzi uliopata. Uteuzi uliopata kwa imani aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais wetu juu yako, na imani kubwa kwamba utatekeleza wajibu wako kuna jukumu zito ulilopata hili. Swala hili la kusimama vyama vya siasa linataka uadilifu mkubwa. Si uadilifu tu, lakini nataka na uwajibikaji wa hali ya juu. Lakini pia ni kutambua sera za nchi yetu na kuelewa pia kwamba swala zima la vyama vya siasa ni swala zima la kueneza demokrasia na utawala bora katika nchi yetu. Na vyama vingi vimekuja kwa lengo la kusambaza zaidi demokrasia katika nchi yetu.
Naibu mrajisi wa vyama vya siasa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Ali Ahmed amesema ofisi yake itaendelea na mashirikiano ya karibu na taasisi zote za sheria katika kuona uwepo wa vyama vingi, kudumisha amani na utulivu uliopo nchini. Aidha, amekabidhi rasimu ya sheria ya vyama vya siasa iliyowasilishwa bungeni katika kikao kilichomalizika wiki iliyopita.
Nashukuru sana, ndio maana nikasema hii rasimu nikuletee rasmi, mimi mwenyewe nikukabidhi, kwa sababu najua sheria inapopitishwa katika bunge wawakilishi hawatapata nafasi ya kuijadili.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nikasema niilete kwako na wewe, kwa sababu ndio mdau ambao unatakiwa baadaye kisha kupitishwa bungeni uiwasilishe pia Baraza la Wawakilishi kama kwa mujibu wa katiba ya nchi inavyotaka.
Sawa sawa.
Na ndio nikasema kwamba wacha tuangalie uwezekano, kwa sababu tunategemea katika kikao cha bunge cha April ndio mjadala wa sheria hii utakuwepo.
Utakuanza inshallah.
Sasa kabla kikao hicho, basi tu tumekutana na wawakilishi kuwaeleza ABC ya sheria hii, na wao wakaanza kutoa maoni yao kupitia kwa wabunge wale watano ambao wako kwenye baraza kupeleka bungeni.
Ni sawa.
Nikiripoti kutoka Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, mimi ni Raya Hamadi.